Hata mimi nimetumia excess, nimetumia mifuko 40. Mimi nataka karibu 15. Lakini kwa message niko nazo mingi. Ama namna gani? Si usi wewe mwenyewe nakupa hiyo message uende ulipe. Mimi si broker wa mbolea. Nakupa tu full message. Si ndio? Mwenyewe uende ulipe 2500. Mtu asikudanganye hiyo mbolea ni more than 2500. Ni 2500. Ya duka ni 6,000. Na nafikiri sisi ni wakulima wadogo wadogo, including me. 6,000 tutatoboa. Afadhali uende ya serikali ama hiyo ni mambo ya kulima. Mbegu saa hii nimeona nani ndiye ameleta ya jana ndio fresh. Huyu mtoto yenu ya Kanana anaitwa Osama. Osama bin Laden. Ama sasa mambo ya usalama. Jennifer Konya aliuliza mambo ya usalama. Na hii mambo ya usalama iko ni yale ilifanya nikuje huu mkutano. Hii mambo ya usalama niko na majina karibu 3-4. Kuna kijana mchukuu ya mchungaji mzuri sana soko hii, naitwa Mzee Ndombi. Ako na mtoto anaitwa Caleb. Sasa huyu mtoto ambaye anasumbua hapa ni wa mzazi anaitwa Caleb. Mnamjua? Ama pia hamjui?
Hapo juu. Si ni hapo juu?
Simuseme, si ndio mmeraise?
Si ni hapo juu hapo.
Ah, si nyinyi mmeraise hii nimekuja naye kutoka sokoni hii. Hii majina nasema mtoto ya Caleb anaitwa nani? Eh? James. Hebu lakini mahali. Kwa usalama
James nani?
James Caleb. Alafu Ndombi mwili. Kwa mambo ya usalama kuna watoto ya mzee anaitwa Hesbon. 4 boys. Mnipe majina kwa sababu naenda naye.
Simama mwenyewe amka atuambie.
Ah, sema tu majina ya watoto 4.
Wa kwanza
Mkubwa.
Mkubwa anaitwa Nelson Indiazi.
Elzan. Wa pili
David Matoya.
Kelvin Nabwai Matai.
Matoya.
Ndio. Watatu
Kuna watatu ni hao. Watoto wa Esbon ni wawili hao.
no. Oho, wajirani
Achana tu. Sikiza. Mimi nasema yale nataka kufanya with immediacy. Kwa hiyo usalama tu, kwa sababu sitarudia mahala pale. Kuna mtoto mmoja ya mama anaitwa Anet. Anet yako? Hao watu wote nataja wako ako wapi? Mama anaitwa Anet. Kuna kijana mmoja.
Tunamjua anaitwa Kapapa, lakini sasa sijui jina.
Eh?
Tunajua tu anaitwa Kapapa, lakini
Andika hata kama ni nickname. Sisi hatuna haraka hapo. Katika hiyo msunguko ya vijana ambao wako hapa, tuko na notorious young girls ambao wanasumbua na wanasoma milele. Ama kuna watoto wasichana wenu ambao wako notorious. Na hii watoto wa Esport wanaweka muziki hata mchana wanacheza. Wako na redio kubwa.
wanasema ati bash.
Atipashi. Si ni kweli?
Si wakati nilikuja niliwapata mama hukuweko.
So
Niko na hiyo historia.
wewe ukiwa naibu wa chief na wanabisu, sitaki kushika hawa watoto. Nyinyi wazazi, kesho by saa 3 mkuje na watoto tuwaongeleshe, tuwarudishie. Sasa wakirudia nitakuja kukamata, nitakuja na gari. Lakini kesho sina haraka.
Nataka niwajue, niwaongeleshe, hata nitaita mchungaji mmoja aongeleshe, hata nitakuwa na dio aongeleshe, na tuambie wazazi sasa sisi kama chief tumenawa miko ama namna gani? Nitakuwa nimewakosea kwa usalama, si nitakuwa nimetoka kumalizia kwa usalama. Nataka timu hii na timu ile, yaani vile barabara inapita katikati, mtengeneze vitengo ya usalama ndani mwenu. Pikipiki mwisho inatakana itembee saa 5. Why saa 5? Kwa sababu kuna watu wengine wanakaa kwa baa na baa zote tunafunganga saa 5. So ukifanya biashara beyond saa 5 we ni mwi. Uwe umebeba au hujabeba we ni mwi. Unless ukuwe na receipt ya kupeleka mgonjwa hospitali. Hapo namna gani? So hii barabara kuanzia mkutano huu vile nitamaliza ifungwe kirasmi kuanzia saa 5. Hapo namna gani?
Hivyo.
Kwa sababu hii barabara imenitatiza mimi nikianza kazi ya uchifu. Ng'ombe za wizi zimekuwa zikipita hivi. Zinatoka matunda. Hata huyu alishikako moja. Si ndio? Hata wapi mkasa mwingine akashika ingine. Hii barabara. So nataka tushirikiane na wananchi tufunge. Vile mlikuza mambo ya OCS, hiyo siendi kushare na OCS. Naenda kushare na Madam DCC na ACC. Aamrishe ya kwamba hii barabara ifanyiwe patrol at least twice per week. Ama namna gani?
Mshike mikono.
Mambo ya stima nafikiri tulipata suluhu. Sitazungumza juu ya hiyo ama ya kwamba Sami naenda kupigia simu Madam Karo akuje aangalie mambo ya stima. Nasari hamna, kuna bachenje. Nataka nasari ikuwe mahali hapa. Si ndio? Na hiyo si ni kazi rahisi tu. Eh? Mnajua vile iko rahisi. Tafuta mwalimu yoyote ambaye ako miongoni mwenu. Mtoe uwanja. Aende kwa ofisi ya education. Nasari ikuwe registered. Si hiyo ni kazi rahisi tu. Na mkianzisha nasari hii, serikali ya Kenya Kwanza imesema walimu wote ambao wako nasari wanaenda national government. Sasa si watoto wenu watapata kazi hapa. Ama hiyo nasari nyinyi ni nyinyi wenyewe. Boniface Wanyonyi alisema movement of vehicles na bodaboda. Hiyo nafikiri nimesema. Wa magari unaweza kuwa tofauti kidogo, kwa sababu huenda mtu ame travel from Nairobi na gari yake, lakini pia ikuwe monitored, imetoka wapi inaenda wapi na imebeba nini. Mnaona wakati ile tulifuatilia kagari Probox, tulifuata na Land Cruiser ikatushinda mbio. Wakati sisi tunafika kwa mfupi, kanamulika tochi kako kamkuyu. Lakini kwa bahati mzuri tuliomba Mungu, hiyo gari ilikamatwa imeweka ng'ombe mbili ndani hapo kiungani, na tukaambia wananchi basi choma hiyo gari, nikachoma. Naomba umeona wizi wa ng'ombe karibu karibu hapa kweli?